Siku alipoondoka Mtume alayhi salatu wasalam mbele ya sahaba zake, siku ambayo hamna kitu kilichokuwa ni dini, basi siku ya leo kitu hicho hakiwezi kuwa ni dini. Chochote ambacho hakikuwa dini siku hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala katika enzi za masahaba hakikuwa ni dini, fala yakunu al-yawma dinan, siku ya leo haiwezi kuwa ni dini. Maneno ya Imam Malik, yoyote ambaye atazua katika dini ya Uislamu uzushi ambao yeye anadhani na anaona kwa rai yake na ufahamu wake na akili inamwambia kwamba huu ni uzushi mzuri, faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam qad khana risala, basi mtu huyo atakuwa amedai ya kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam amefanya khiana katika risala ya Uislamu. Iqra'u in shi'tum, mkitaka ushahidi wa maneno haya na dalili, someni aya inayosema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Kwa hivyo fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu al-yawma dinan. Kitu chochote ambacho siku hiyo alipoondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam baina dhahranai ashabi, siku alipoondoka Mtume alayhi salatu wasalam mbele ya sahaba zake, siku ambayo hamna kitu kilichokuwa ni dini, basi siku ya leo kitu hicho hakiwezi kuwa ni dini. Chochote ambacho hakikuwa dini siku hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala katika enzi za masahaba hakikuwa ni dini, fala yakunu al-yawma dinan, siku ya leo haiwezi kuwa ni dini. Kwa sababu ukizua katika dini maana yake ni kwamba wewe umedai hili jambo limempita Mtume sallallahu alaihi wasallama, amelisahau, alighafilika nalo, ni jambo la khairi. Alifariki Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini ma'al asaf hakuwabainishia Waislamu. Sasa ima alighafilika au alisahau, iyadhan billah, na Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume wake sanuqri'uka fala tansa, au alificha. Na haiwezekani, yote haya ni mustahili, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia Waislamu al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan.